Masomo matatu ya ushindi kutoka kwa Nick Vujicic. Siku ya kwanza nilipomuona Nick Vujicic, nilijifunza kuwa kinachofanya watu wasifanikiwe si kwa sababu hawana vile ambavyo wengine wanavyo, ila ni kwa sababu hawajaweza kutumia vile walivyonavyo kwa kiwango cha juu. Akiwa hana mikono wala miguu, Nick anaishi maisha ya furaha na mafanikio kuliko watu wengi walioko duniani ambao wamekamilika kuwa na viungo vyote walivyonavyo. Katika udhaifu wake huo, Nick ananishangaza sana, kwani anatembea dunia nzima kuwatia moyo watu ili kufikia ndoto zao. Kiuhalisia ilikuwa inatakiwa yeye ndiye atiwe moyo na afarijiwe kutokana na hali yake, lakini hali iko tofauti. Ukweli ni kuwa kinachowafanya wengi washindwe katika maisha ni ule mtazamo na tafsiri walionayo kutokana na changamoto wanazozipitia. Kuna mambo matatu ya kuzingatia kutokana na maisha ya Nick. Jambo la kwanza, kuwa na furaha maishani ni uamuzi wako. Bila kujali hali na matatizo unayopitia, swala la kuamua kuwa na furaha ni uamuzi wako mwenyewe. Wanasaikolojia wanahusisha sana hali yako ya furaha na kiwango cha mafanikio yako. Kifupi ni kuwa furaha hufanya akili yako iongeze ubunifu, unaongeza ufanisi wa kufanya mambo na huvutia watu wengi na fursa nyingi upande wako. Kama Nick anaweza kuwa mwenye furaha katika hali yake, je, wewe unashindwaje kuwa na furaha? Usisubiri furaha ije, jiambie nafsini mwako, bila kujali kinachoendelea katika maisha yangu leo, nachagua kufurahi. Jambo la pili, ukiamini na kuamua kufanya jambo, unaweza. Kwa hali halisi ya Nick, sikuwahi kufikiria kuwa anaweza kutumia kompyuta ama kuandika. Ila nilishangaza sana nilipoona video yake, anaweza yote hayo, lakini pia anaweza hata kuogelea, jambo la ajabu. Kitu cha kutambua ni kuwa ukiamua na kuamini unaweza kufanya kitu fulani, inawezekana. Unataka kuwa mfanyabiashara, inawezekana. Unalenga kufanya kazi katika kampuni kubwa ya kimataifa, inawezekana. Unalenga kujenga nyumba ama kununua gari mwaka huu, inawezekana. Unataka kufaulu vizuri masomo yako, inawezekana. Bila kujali madhaifu yako, imani yako ya kuwa inawezekana inatosha kukufanya uvuke vikwazo vyote viliko mbele yako. Jambo la tatu kumuhusu Nick ni kwamba mafanikio yanatokana na unavyojiona. Sehemu nyingi anazoenda Nick huwa wanamhurumia na wengine hata kulia kutokana na hali yake. Najiuliza, kuna watu wangapi kwa sababu hawana kiungo kimoja tu wamekata tamaa, na wengine wanakaa barabarani tu kuomba msaada. Hawaamini kama kuna maisha tena ya mafanikio. Najiuliza wangapi wameachwa kwenye ndoa zao na wamekata tamaa ya kuinuka tena. Najiuliza ni wangapi wameumizwa na waliowapenda na kuamini na hawaoni tumaini tena. Najiuliza ni wangapi wametafuta kazi kwa muda mrefu na wamekata tamaa tayari. Hivi ni wangapi wanasikiliza kitabu hiki leo na wamejaribu kila biashara na kila wazo limefeli na wanaona haiwezekani tena. Hivi ni wangapi wanafikiria kuwa kwa sababu waliwahi kufeli mitihani huko nyuma basi hawataweza kufaulu tena? Nick anatufundisha kuwa mafanikio yetu yanatokana na tunavyojiona na tunavyotafsiri yale yanayotokea maishani mwetu. Usikate tamaa kwa sababu ya kile usicho nacho. Tumia kidogo ulicho nacho na utashangazwa na matokeo yake. See you at the top.